Sana swala la mapato, halmashauri yetu imefanikiwa kukusanya asilimia 93 ya mapato katika bajeti ya mwaka 2020/2021. Na katika hizo asilimia, miradi yote ya maendeleo ambayo ni asilimia 40 kwa bajeti ya mwaka mzima tumeshapeleka kwenye makata kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mapato ya ndani. Na taarifa nzuri ni kwamba ni halmashauri ya mji ya kwanza Tanzania kwa kuongoza kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi, lakini pia kamati ya fedha nawashukuru sana kwa kuweza kufikia hilo lengo. Na matarajio yetu kwamba itapofika mwisho wa mwaka wa bajeti tutaweza kukusanya kwa asilimia 100. Na hii haina maana kwamba labda bajeti ilikuwa ndogo ndio tumeifikia, ila ni juhudi zilizofanyika kwa ushirikiano kati ya wataalamu na baraza la madiwani, na tulikuwa tunachukua hatua mbalimbali ili kuweza kufikia hayo malengo. Lakini pia tuna jukumu la kutoa asilimia 10 kwa vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Navyo tumeshatenga milioni 390 ya bajeti yote iliyotakiwa, tumeshaitenga kwenye akaunti yao maalum. Hata hivyo tumeshakopesha zaidi ya milioni 500 mpaka sasa hivi, na mpaka kufikisha mwisho wa mwaka wa bajeti pesa yote tumepanga kuikopesha kwa hivyo vikundi. Lakini pia tumekuwa tukitatua kero mbalimbali kwa wananchi wetu. Mwezi mmoja miwili iliyopita kulikuwa na kero kubwa sana ya soko la Mnarani, soko la Loliondo. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya ushuru kwenye yale masoko. Kila watu na kitengo chao, watu wa matunda, watu wa mchele, watu wa kuku na vitengo vingine. Lakini pia kulikuwa na changamoto kubwa ya kodi, kwamba siku ya mita hapa tulikuwa tunachaji shilingi 8,000 kwa siku ya mita, ambayo ilionekana kubwa sana kwa sababu yale maeneo wamejenga wao wenyewe, halmashauri iliwaonyesha maeneo wakajenga, kwa maana kwamba watasaini mkataba, baada ya mkataba kuisha chumba kinabakia kuwa cha halmashauri. Lakini inaonekana kwamba pamoja na kufanya hivyo, wamejenga, wamewekeza pesa nyingi, hakuna ile nafuu, relief ambayo wanaiona, wanapangishwa kana kwamba vile vyumba walifanyaje, walijengewa na halmashauri. Kwa sisi kama baraza tukaliona hilo, tukakaa nao, tukazungumza nao, na baadaye tukafikia makubaliano ya kupunguza zile gharama za siku ya mita toka shilingi 8,000 hadi nusu, kwa maana shilingi 4,000. Wakati huo shilingi 2,000 wanailipia halmashauri kwa siku ya mita, 2,000 inakuwa fidia ya nini? Ya ujenzi. Kwa hiyo wengi wanaenda kuanzia miaka 10 hadi miaka 20, ndipo baadaye vibanda vitarudi wapi? Halmashauri. Na baada ya kufanya hivyo, kwa tumekubaliana, wanahamasishana kulipa kodi, na sasa hivi kero hiyo imeisha kabisa. Sisi tuna vyanzo vingi, tuna viwanda vya kutosha. Ndio kwa maana hata niliomba kwamba sasa hivi tuwe manispaa, tena manispaa ya viwanda tutaita. Sasa tuna viwanda vya kutosha, kwa tunapata kwa service levy. Lakini pia tuna masoko kama tulivyosema, soko la Mnarani nao tunapata pesa nyingi, lakini pia kuna ardhi. Sisi tuna hiyo industrial area Zegereni ambayo ni special kwa ajili ya nini? Ya viwanda, ambako wawekezaji mbalimbali wanafika kuchukua maeneo, na nitumie na fursa hii kuwakaribisha sana waendelee kununua yale maeneo yapo, na wakaribisha sana. Kwa hiyo nako tunapata pesa nyingi sana. Kwa kujumlisha vyanzo hivyo vyote na hivyo vingine vidogo vidogo kama vya guest na vingine, basi tunaweza kuvuka ya malengo kwa urahisi. Na tatu, mapato ya ndani. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mtu mwingine anaweza kuona kama ni kazi rahisi, ni kazi ngumu iliyoambatana na mikakati mingi na saa nyingine hata kuvutana na kukubaliana kuto kukubaliana, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda. Katika hili hongera sana mkurugenzi na timu yako yote ya mapato. Lakini tunavyoongea leo, pesa za miradi ya maendeleo shilingi bilioni 1.6 zote zimetolewa kwa kata zote za halmashauri ya mji Kibaha pamoja na miradi ya halmashauri. Hilo nalo ni jambo kubwa sana ambalo ni la kupongezwa, na kuwapongeza ni baraza la madiwani, lakini bila kuweka pembeni watendaji wetu ambao ndio watendaji wakuu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunavyoketi leo kwenye kikao hiki, mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu tumeshaitenga yote iliyotakiwa ambayo ni kama milioni 300 Tayari imeshatengwa na mingine asilimia kati 80 imeshatolewa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu wanaopata mikopo hii ni wapiga kura wetu, mama zetu, vijana wetu. Kwa hiyo inachochea uchumi, inachochea ajira. Hili nalo niwapongeze sana. Hata hivyo, zipo changamoto chache chache, lakini haziathiri hizi pongezi. Cha kwanza kabisa mimi niwaombe tuongeze juhudi katika kukusanya mapato. Ningefurahi sana tungefika 100% mkurugenzi, na hilo linawezekana. Kama leo bado miezi miwili na kidogo, maana mpaka Machi bado kama miezi mitatu kufika 93%, hizi 7% hatuwezi kushinda. Kwa natarajia tutakapofika kwenye kikao cha robo ya nne tutaambiwa asilimia ngapi? 100. Hilo si linawezekana? Asanteni sana. Lakini pia wako wanaosaidia kufanya hii kazi ambao ni